Na mtazamaji, katika makala yetu kuhusu Ifahamu China tunaangazia jimbo la Texas lililoko kaskazini magharibi mwa mkoa wa Xinjiang nchini China ambalo limeimarisha ulinzi wa maeneo ya malisho kwa kuwashirikisha wataalam wa ikolojia na teknolojia katika uhifadhi na hivyo kuongeza mapato ya wakazi wa eneo hilo. Tazama.
Ikiwa na mandhari ya kuvutia yenye milima yenye theluji, nyasi zenye nafasi kubwa na mabonde ya misitu, kaunti ya Tekes ina eneo maalum linalojulikana kama Kalajun. Eneo hili linapendwa sana na hutumika wakati wa majira ya kiangazi na wafugaji. Hata hivyo, dalili za kuzorota kwa malisho zilianza kuonekana zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Ili kulinda rasilimali hii muhimu ya ikolojia, kaunti hiyo imewekeza yuani milioni 45 ambazo ni takriban dola milioni 6.32 za Kimarekani mwaka huu kwa ajili ya ujenzi wa mfumo wa umwagiliaji wa dawa unaojiendesha wenyewe. Pia imeajiri mafundi wa kutumia mbinu za kisayansi kurejesha na kuhifadhi mfumo wa ikolojia wa malisho. Wataalamu hawa wameanzisha mbinu za ufugaji wa kisayansi kwa kutumia data zilizokusanywa kwa kufuatilia na kurekodi aina, idadi na mtindo wa ukuaji wa mimea pamoja na wadudu na magonjwa katika kila sehemu ya malisho.
Tunaweza kubaini idadi ya ng'ombe na kondoo ambao wanaweza kufugwa kwa kila ekari ili kuzuia uzidishaji wa mifugo na kuepuka uchungaji kupita kiasi.
Ubora wa malisho ulioboreshwa haujawa tu umeinua ubora wa mifugo, bali pia umeongeza mapato kwa wafugaji.
Pamoja na malisho yaliyohifadhiwa vizuri na nyasi zenye ubora wa juu, mifugo wetu wanatambuliwa kama sehemu ya bidhaa za kijani. Wakati nyama ya kondoo kutoka maeneo mengine huuzwa dola 8 za Kimarekani, sisi tunaweza kuuza kwa dola 11 za Kimarekani.